Kesho mchezo wenu wa nusu fainali katika Mapinduzi Cup 2022 na mnakwenda kukutana na Azam. Nini sasa maandalizi yenu yakoje na unawaambia nini labda washabiki?
Naweza sema kama maandalizi ni mazuri. Tunajua mechi itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri. Azam ni timu yenyewe imeonyesha kubadilika katika hizi siku za mwisho sana sana kwenye hii michuano ya Mapinduzi. Na tunaamini kama na sisi tuko vizuri. Kesho tutakuwa mchezo mzuri na tuna imani kama tutakuwa na performance nzuri juu tutafute kuingia kwenye hatua ya kufuata.
Unatinga hatua nusu fainali kwa na kikosi cha Yanga. Msimu uliopita wewe ulikuwa mtetezi wa kombe la Mapinduzi kwa kikosi. Mipango yako ikoje kama coach?
Mipango ni ile ile. Ukikuwa kwenye timu ya Yanga ni kila siku ukicheza tournament wala ligi wala kikombe chochote, unapaswa kucheza juu ya kubeba taji. Njo jukumu la timu kubwa kama Yanga, na hiyo tunalijua, wachezaji wanalijua. Sasa kwa hiyo tuko tunajiandaa kucheza hiyo mechi ya nusu fainali yenyewe tunajua kama haitakuwa rahisi, lakini tuko tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa kiakili kukabiliana na Azam, na tuangalie kama tutapata performance nzuri na tuangalie kama tunaweza tukasonga kwenye hatua ya kufuata.
Je, wale wachezaji ambao mwanzoni hawakujoin na timu tayari wamesha join sasa hivi?
Wachezaji wote hawakujoin juu ya tatizo mbalimbali, lakini kuna wenyewe wamejoin jana, Saido, Bangala na Fiston Mayele, au watatu wameongezeka kwenye kikosi kilikuwa kinakutaniwa kinacheza Mapinduzi. Sasa wao watasaidizana na wenzao katika hiyo mechi.
Vipi swala la Aucho na wengine, tutarajie kwamba mkifika fainali inshallah, panapo Mungu akijalia mkafika fainali wataungana na timu?
Mimi niko tofauti kidogo. Sitegemei mchezaji mwenye haiko, nategemea mchezaji mwenye iko hapa. Sasa wenye tutachezesha ni hao wenye iko hapa. Wengine wako vizuri, Dickson Ambundo wako vizuri, Mayele iko vizuri, Morocco iko vizuri, Faridi iko vizuri. Nadhani ni kuwakosea heshima kuongelea watu wenye hawako hapa, kama watakuja wala watakuja, hapana. Tuongee wenye wako hapa na wako vizuri na wako ready kutetea nembo ya Young Africans.
Mwalimu, kuongezeka kwa wachezaji ambao umewataja Fiston Mayele, Saido na wenzake ni kuonyesha kwamba kesho ni mechi kubwa au ni nini hasa ambacho wewe unakiona?
Sio kusema kama ni mechi kubwa. Hata kesho ingekuwa ni nusu fainali yenye tunacheza na timu nyingine yenye sio Azam, au wachezaji walikuwa kwenye mipango ya kuwasili jana na kuanza mazoezi leo, kwa mujibu wa program yenye tumetoa. Hiyo imezingatia dakika zenye wamecheza kwenye ligi. Wachezaji wamepewa likizo kuzingatia dakika zenye wamecheza kwenye ligi, na ndio maana wamoja walikuja mbele, wengine wakakuja nyuma. Hiyo yote tumeangalia dakika zenye kila mtu amecheza kwenye mechi 11 za ligi, ndio maana wakapewa mapumziko yenye hayako sawa sawa.
Mwalimu, kuangalia performance ya Azam mkiangalia na nyinyi Yanga, unahisi kwamba huu mchezo unakupa taswira gani wa kesho?
Naweza kusema kama mchezo uko kama 50-50 juu nusu fainali ya kombe, kila mtu ana uwezo wa kupita. Na ukifika nusu fainali ni mchezo mmoja tu juu ufike fainali. Sasa kila mtu anaweza katoa performance yake ya maisha, naweza sema. Hata ukicheza na timu ndogo, tuache kesho tunacheza na timu nzuri na kubwa kama Azam, lakini nusu fainali kila mtu anajitolea, anaweza cheza machi yake ya maisha akafika fainali. Nadhani kama ni mechi yenyewe inafunguka.
Nini sasa cha kuambia washabiki wa Yanga?
Washabiki nawaambia waje wengi, wasapoti vijana. Sisi tuko ready kwa mchezo wa kesho na tuna imani kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tuhakikishe kama tunakuwa na performance nzuri juu tuende kwenye hatua ya kufuata.
Kwenye kikosi ambacho kimefanikisha kutinga hatua ya nusu fainali, kuna mchezaji yoyote ambaye atakosa mchezo huu?
Asante kwa kuuliza hiyo. Ni kweli tumepata injury kwenye mechi inaisha KMKM. Nikizani watu wameona kama mchezaji kama Dennis Nkane na Yasin Mustafa wametoka kwenye wakati tunaenda mapumziko. Ni jua ameumia. Dennis Nkane hatoshiriki kwenye mechi ya kesho na hatoshiriki hata timu ikienda hatua ya kufuata kwenye hii mashindano. Yasin Mustafa tungali tunaangalia situation ya kwake, tuangalie kama anaweza kashiriki kesho, lakini naweza sema kama na yeye iko 50-50. Na Abubakar Sure Boy na yeye ameumwa malaria, na yeye mechi ya kesho hataweza kushiriki.
Wachezaji waliopo, morali ikoje kuelekea katika mchezo huu ambao una pressure kutokana kwamba ni mechi kubwa?
Morali iko vizuri, morali iko vizuri. Wachezaji wote wanajua umuhimu wa kucheza nusu fainali, wanajua umuhimu wa haya mashindano. Morali iko vizuri na naamini kama kesho itaonekana uwanjani. Asante sana.